Akizungumza na Azam News, naibu katibu mkuu chama cha ACT Wazalendo Esther Thomas amesema pamoja na kujipanga na kuwa na matarajio makubwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, wamebaini mapungufu katika kanuni za uchaguzi ambazo zinaweza zikasababisha uchaguzi usiwe huru na wa haki.
Tumejiandaa kwa kutoa maoni. Hivi karibuni kuna kanuni ya uchaguzi ambayo imetangazwa na tume kama na draft ya kwanza wanaita rasimu ya kanuni ya uchaguzi wa mwaka 2025, na chama cha ACT Wazalendo tumechakata na tumechambua zile kanuni na kutoa maoni yetu ambayo tunaenda kuyawakilisha katika tume na kuhakikisha kwamba yanafanyiwa kazi.
Kwa upande wao, chama cha wananchi CUF kimetoa wito kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tume huru ya uchaguzi iliyoundwa inakuwa na mamlaka kamili ya kusimamia uchaguzi mkuu.
Matarajio yetu ilikuwa ni kupata nafuu katika uchaguzi wa mwaka 2024, lakini hali imekuwa ngumu kama alivyosema mwenyekiti wetu wa chama kwamba kidonda kilichokuwa kinakauka na kuelekea kupona sasa kimeanza upya kuvuja damu. Maana yake tumepoteza matumaini ya kuwa na demokrasia ya kweli. Tunatoa wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ahakikishe kwamba tume huru iliyoundwa iwe huru kweli.
Naye mwenyekiti wa chama cha ukombozi wa umma taifa CHAUMMA Hashim Rungwe amesema wamejiandaa vizuri na uchaguzi wa mwaka huu.
Kuna baadhi ya mambo ambayo tunaona kwamba hayako sawa. Sheria za uchaguzi ziko ovyo, sheria ambazo zinawapa mtu mmoja, yeye ndo anakuwa na power za kusimamia uchaguzi kila kitu, na wale watu wanaochaguliwa kuangalia uchaguzi vinaleta matatizo kidogo. Kwa hiyo sisi tungependa sheria zile ziangaliwe, zibadilishwe.
Kwa upande wake, mwanasiasa mashuhuri wa upinzani Zanzibar Ismail Jussa ana maoni yafuatayo kuhusu uchaguzi wa mwaka huu.
Kuongoza uchaguzi ambao utawapa nafasi wananchi wa Zanzibar na kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wananchi wa Tanzania kuweza wao kama inavyosema Katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara ya 8 na Katiba ya Zanzibar ibara ya 9 kwamba wananchi ndio wenye mamlaka ya nchi na wao ndio wenye mamlaka ya kuamua nani aongoze nchi zetu. Kwa hivyo tunategemea tufike hapo.
Uchaguzi mkuu wa Tanzania unatarajiwa kufanyika mwezi wa 10 mwaka huu, ambapo wananchi watapata fursa ya kuchagua viongozi mbalimbali katika nafasi ya rais, wabunge na madiwani. Tumie Omari, Azam News, Dar es Salaam.